Karibu funga kazi ya Zilizala Viwanjani. Govedi Asutsa ambaye ni mwanahabari mwenzangu, mpiga picha huyu anasema tunatazama makala ya Zilizala Viwanjani ikiwa Lang'ata na shabiki Patricia. Good job bro, Govedi Asutsa huyo. Nipitie tu mbili tatu kabla ya kuchukua taarifa zingine mbili tatu pia. Adura Van Sam anasema downfall ya Gor Mahia ni kumwachilia Godfrey Walusimbi ambaye habari zinazotufikia ni kwamba amesajiliwa na klabu hiki cha Kaizer Chiefs. Godfrey Walusimbi amejiunga na Kaizer Chiefs katika kandarasi ya miaka 3 na klabu hicho cha Amakhosi. Kisha nani huyu terereren, terereren. Tuna Naam, pitia zingine mbili tatu hapa tena. Leo maana yake ni Gor Mahia. Abraham Kiprono anasema Gor Mahia alipoteza nafasi kadhaa kupitia kwa mchezaji Tuyisenge. Luka Mikovic anasema naam. Mzalendo Tom Kimbara anasema Gor wako sawa, hongera sana kwao, sio ni kama walionyesha udhaifu, pongezi kwa kazi nzuri studioni. Samuel Gita anasema la hasha, Gor walitumia wachezaji wazoefu na kwa mtazamo wangu walijaribu zaidi kumkaba ko mwana USM Alger. Samuel Gitai kutoka Kabete. Alex Ombui anasema Gor alijaribu, kumbuka asiyekubali kushindwa si mshindani. Ni Alex Ombui kutoka 3KA Kahawa Barracks. Asante sana Alex Ombui. Abraham Lukorito anasema mimi siwalaumu katika mechi ile juu sababu walijaribu kulala usingizi wa pono. Shida ni vile walikubali kutoa ndani hapo Kasarani ndio imewakula. Bingwa lazima uchunge pointi 3 nyumbani. Emba. Dennis Mandera, Gor Mahia walijiamini kupita kiasi wakadhani ni ligi ya humu nchini na wakilisha komaa. Asante sana. Bobo Wino. Sasa anatuma ujumbe, hilo ni bao la pili la Wazito FC. Naam, nichukue taarifa mbili tatu kabla kurejesha kwa mwanahabari mwenzangu Ahmed Abula ambapo tuko wapi? Tunaenda kwa tennis za Marekani za US Open ambapo Rafael Nadal alimzaba na kumbandua nje Vasek Pospisil kwa seti za 6-3, 6-4 na 6-2. Na kuna kwamba Serena Williams atakutana na dadake mkubwa Venus Williams. Hii ni baada ya kumlaza Karina Vitoeft kwa seti za 6-2 na 6-2.
30.
Naam, na kwingineko ni kwamba Andy Murray aliduazwa na Fernando Verdasco baada ya kulazwa seti za 7-5, 6-2, 2-6, 6-4 na 6-4 katika mashindano haya yanaendelea ya US Open.
30-15. 15-40.
Naam, Adura Van Same, asante sana nafuatilia kipindi nikiwa maeneo ya Vihiga. Brian Bruno anasema alilegea kamba sana, hiyo ndio ubaya ya kuwa optimistic kwenye mechi. Abraham Kiprono, Gor alipoteza nafasi kadhaa kupita kwa mchezaji Tuyisenge, nilisoma hiyo. Chesinganga Kennedy, jina gumu hilo, linakata ulimi hilo. Watching you Kaboy Kiptulus Nandi, asante sana Chesinganga.
Shemra Tema anasema Gor Mahia ilikosea wakati walipoachilia Rayon Sport kwa chapa ugani Kasarani. Bernard Odor Mondi anasema nini huyu? Bwana, mimi nilicheza mpira bwana. Kama wewe kucheza, mimi nilicheza mpira. Anauliza kama mimi nilicheza mpira, nilicheza mpira. Bernard. Naam, ni jumbe zenu hizi mpenzi mtazamaji. Shemra Tema, asante sana. Naam, nakurejesha basi upande wa pili ambapo jiunga na mwanahabari mwenzangu Ahmed Abula tujuze pengine mawili matatu. Je, siku za usoni mchezo huu wadau wanasemaje? Tutarajie nini kama wadau pia wa mchezo huu wa chess siku za usoni, Abula?
Hassan, umezungumzia kuhusiana na mashindano ya US Open ambayo yanaendelea nchini Marekani, na kitu ambacho nasubiri kwa hamu ni kuangalia kina dada wawili wakipambana, Serena Williams na Venus Williams katika mechi ya raundi ya 32. Kumbuka itakuwa ni mara ya 30 wanapambana. Mara ya mwisho walikutana kwa mwaka 2017 katika fainali ya Australian Open ambapo Venus alichukua ushindi, wakati huo akiwa na ujauzito wa wiki 8. Ninapozungumzia mchezo wa tenisi, kumbuka mechi ambayo ilichezwa muda mrefu zaidi ya tenisi ilikuwa katika mashindano ya Wimbledon mwaka 2010, wakati ambapo John Isner alimtandika Nicolas Mahut katika mechi hiyo ambayo ilichukua zaidi ya saa 11. Ilikuwa ni siku tatu mechi moja. Lakini katika mchezo wa chess, mchezo ambao unaweza ukachukua muda mrefu zaidi ni miguso 5949 nimeambiwa. Yani ule ujanja wote ambao mtu anaweza tumia hapa, miguso zaidi ya 5000 ndio mwisho ambao mchezo wa chess unaweza fika. Na nizungumze na mtu ambaye anajua zaidi kuhusiana na mchezo wa chess, mtu ambaye ameweza kuiwakilisha Kenya katika mashindano mbali mbali. Bwana Philip Singe, karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani. Bwana Philip, na kuona bila shaka umetuliza akili kushindana, lakini ni mtu ambaye umemzidi kimiaka pia na kimaarifa. Kutoka kwako wanapocheza na wewe, kitu gani ambacho wanajifunza kutoka kwako wachezaji ambao wanachipuka?
Wanajifunza vitu vingi, kwa mfano vile kujitayarisha kabla ya mchezo, kwa sababu chess ni mchezo unatumia saikolojia. Kwa hivyo nawafundisha unatakiwa kufanya nini kwanza kabla ya kingine. Kwa hivyo ni muhimu kwao kufanya hizi mazoezi kama haya kabla ya kwenda michezo mikubwa, ndio uwe tayari.
Umewakilisha Kenya katika mashindano yapi ambao umecheza, na unaweza zungumziaje kuhusiana na uzoefu wako katika mchezo wa chess wa Kenya, wakujue kuwa wewe ni mtu ambaye bila shaka umebobea katika mchezo wa chess?
Yeah, nimewakilisha Kenya, hii ni mara ya 5. Niliwakilisha huko Hispania, Italy, Norway, Urusi, hii ni mara yangu ya pili Urusi. Kwa kweli katika mchezo ule wa mwisho, mchezo wa kumalizia, niko na uzoefu mwingi sana. Kwa hivyo hapo ndio mahali mimi najaribu sana kuwasaidia hao wenye wanachipukia.
Utakuwa miongoni mwa wanaume watano ambao watawakilisha Kenya katika mashindano ya Olympia. Kitu gani ambacho umejiandaa nacho?
Thanks. Poa sana bro.
Wakati huu nimefanya mazoezi ya kusoma zaidi. Pia nimefanya mazoezi ya kimwili, ya physical.
Asante bro.
Kwa hivyo wakati huu kwa sababu watu wengi hawaelewi, katika mchezo wa chess pia lazima uwe sawa katika mwili wako. Lazima uwe umefanya zoezi, physical exercise. Usipofanya zoezi utakuwa unachoka sana, na kwenye michezo ile yenye inaenda karibu masaa 7, masaa 8, unaweza ukapoteza kwa sababu ya kupoteza umakinifu.
Na asante sana Bwana Philip, na kila laheri katika jukumu lako ambalo bila shaka litakuwa ni jukumu zito kuweza kukiongoza kikosi hichi cha Kenya katika mashindano hayo. Dakika mbili mwisho kabisa niungane na Bwana John ambaye ndiye mwenyewe kikosi hichi, mtu ambaye atakipeleka kikosi hichi kule nchini Urusi kwenda kuiwakilisha Kenya. John, tuambie kwa ufupi tu, maanake tumesalia na sekunde chache, wamejiandaa vipi na wewe kama kiongozi unaona kikosi kimejiandaa vipi?
Kwa hizi wiki, mwezi moja hivi wamejiandaa vilivyo, na vikosi vyote viwili zina wachezaji ambao washacheza kule miaka ya kupita. Kwa hivyo tuna hakika watacheza vizuri kule. Tutacheza vizuri sana kule, na hii itakuwa mara ya 16 ya wanaume yaenda kule na mara ya 8 wa timu ya wanawake ya kwenda kule katika World Chess Olympiad.
Na tofauti na makala mengine yaliyopita, makala haya ya sasa hii unaona yatakuwa vipi? Yani kitu gani ambacho kinakupa yani ujasiri kuwa safari hii ni wakati wetu?
Wajua, katika miaka iliyopita wachezaji walikuwa hawana uhakika kama watasafiri, wakingoja mpaka siku ya mwisho kabisa, saa zingine ndio tikiti zinatoka za ndege. Lakini wakati huu kibakia wiki 3 tayari tushazipata hizo tikiti. Kwa hivyo watu wanafanya tizi wakiwa wametulia kweli kweli. Kwa hivyo matumaini wakati huu watakuwa wakicheza na wakiwa washatulia.
Naam. Asante sana Bwana John, na kila laheri kwako, kila laheri pia kwa timu ya Kenya inapoenda kuipeperusha bendera ya Kenya katika mashindano hayo. Na mtazamaji, tumefikia tamati ya Zilizala Viwanjani hapa katika eneo ama klabu cha michezo cha Parklands, wachezaji wakijaribu kunoa makali yao ili kuhakikisha kuwa wanafanya mambo kuwa mambo katika mashindano ya mwaka huu ya Olympia ambayo yataandaliwa kule Georgia, Urusi, kati ya tarehe 23 na mwanzoni mwa mwezi Oktoba, kujaribu kuiweka Kenya katika nafasi ya juu zaidi kwenye mchezo wa chess. Kufikia hapo sina budi ila kufunganya virago kutoka katika sehemu hii na kuacha na hizi picha za kina dada hawa wakijaribu kujinoa, chipukizi ambao bila shaka walishamiri katika mashindano ya chipukizi yaliyoandaliwa humu nchini, na pia wana ari ya kuzidi kushamiri katika mchezo wa chess. Asante sana.
Naam, asante sana Ahmed Abula. Sina la ziada mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kutazama macho na masikio. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala ya Zilizala Viwanjani, tupatane papa hapa kwa makala mengine muro kabisa, makala ya Zilizala Viwanjani hapo kesho. Nimekuwa nahodha wako Hassan Juma.